I've missed you so much.
Megan, what are you doing?
Maybe I can come in.
This is what happens when you break the rules.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia tena katika breakdown ya season ya kwanza episode ya 9 ya TV show ya From. Na kwa ujumla naweza kusema sasa hii episode ya 9 ilikuwa na info mbalimbali muhimu sana katika ulimwengu wa TV show ya From. Na vile vile pia kulikuwa kuna theory moja kubwa sana ambayo watu wengi sana baada ya kuiangalia hii TV show kwa mara ya kwanza au hii episode kwa mara ya kwanza, theory yetu ilikuwa ni chaka. Ila kwa bahati nzuri sasa tulipata majibu kuhusu hii theory katika season ya 3, na vile vile pia tulipata hinti mbalimbali kupitia season ya pili. Na swali kubwa sana kujiuliza, je, ni theory gani hiyo ambayo tuliipata baada ya kuangalia episode ya 9 season ya kwanza ya TV show ya From? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na episode ya 8 ilipoishia, tulimuona Boyd pamoja na Sarah wakiamua kuingia msituni kwa ajili ya kutafuta majibu. Kumbuka sasa kama tulivyoona katika episode ya 8, Boyd kama Boyd alifanikiwa umeona kuzipata zile talisman baada ya kuingia msituni. Kwa kama ni kitu kimoja kwamba baada ya kuingia msituni, baada ya kupata zile talisman na vile vile pia kupata wanyama mbalimbali, kwa sasa wakienda ndani zaidi kuna uwezekano mkubwa wakapata majibu mengi zaidi. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia tulimuona Boyd hapa akaamua kuweka alama katika miti mbalimbali kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kuingia dipu zaidi ndani ya msitu. Kumbuka sasa kama ukipotea ndani ya msitu na hauna sehemu ya kujikinga na kutumia ilizi, basi bila shaka monsters au mahayawani watakutafuta na kuamua kumaliza. Umeona mpaka hapo. Ila sasa katika mishemishe zao, yani Sarah pamoja na Boyd, kuna vitu fulani vipi ambavyo waliviona. Umeona mpaka hapo. Yani kuna miti fulani special ndani ya msitu ambayo hii miti sasa juu yake kulikuwa kuna chupa. Umeona mpaka hapo. Kwa kwanza kujiuliza sije ndani ya chupa kuna vitu gani hasa? Na walipojaribu sasa kutaka kuangua hizi chupa, kuna kitu kimoja cha ajabu kilimtokea Sarah. Umeona mpaka hapo. Na hadi sasa katika experience yetu ya TV show ya From, Sarah kama Sarah sasa akianza kuumwa na kichwa, ujue yani kuna nguvu za giza ambazo zinatawala ndani ya Gamboshi zilikuwa zikiongea naye. Ila hadi sasa hatujui ni nguvu gani hizo ambazo zilikuwa zikiongea na Sarah. Na vile vile pia tunafahamu kitu kimoja kwamba hizi nguvu za giza zikiongea na Sarah tu, Sarah kama Sarah lazima apate kifafa na atazimia. Na kwa bahati mbaya Sarah anazimia, ila kwa bahati nzuri Boyd kama Boyd anafanikiwa kumchukua Sarah na kumuingiza moja kwa moja ndani ya hema. Na ni kwa bahati mbaya sasa ni kipindi ambacho usiku ulikuwa umeingia, na kama unavyofahamu usiku ukiingia tu mahayawani lazima waje na kuanza kuwaua watu. Ila kwa bahati nzuri Boyd kama Boyd alikuwa na ilizi eke talisman. Umeona mpaka hapo. Na hapa sasa ndo tunakuja katika ile theory yetu. Umeona mpaka hapo. Boyd kama Boyd baada ya kuangua moja ile chupa, ndani yake alikuta kuna karatasi, na karatasi sasa ilikuwa imeandikwa 1864. Na kwa mara ya kwanza kabisa wakati tunaangalia TV show ya From, tuliamini kitu kimoja kwamba hizi namba ambazo tunaziona hapa zinamaanisha miaka. Na kwa nini tuliamini hicho? Kwa sababu mpaka sasa kuna information za kutosha kwamba ndani ya Gamboshi kuna watu ambao walikuwa wakiishi katika miaka mbalimbali au katika vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo tukaamini kitu kimoja, yani bila shaka hizi namba itakuwa ni miaka ambayo watu walikuwa wakiishi ndani ya Gamboshi. Ile kiuhalisia hii theory ilikuwa ni bonge moja la chaka. Umeona mpaka hapo? Yani hizi namba zinamaanisha vitu vingine kabisa, na hivi vitu tukuja kuvijua vizuri kabisa katika season ya 3, na vile vile pia tulipata hinti mbalimbali kupitia season ya pili. Ila kwa sasa siwezi kuzivunja vunja au kuzielezea hizi namba zinamaanisha nini, ila majibu ya maswali tutayapata ndani ya season ya 3 na hinti zake tutazipata ndani ya season ya pili. Na kwa nini sitoelezea? Ili kuwapa chance wale washikaji ambao wana mpango wa kuirudia TV show ya From au ambao wanaangalia kwa mara ya kwanza kabisa TV show ya From wapate ule uondo ambao sisi kama sisi tuliupata wakati tunaangalia kwa mara ya kwanza kabisa TV show ya From. Na hapa pia tulipata information nyingine kubwa kabisa katika ulimwengu wa TV show ya From ambao hadi sasa hatujapata majibu yake. Yani Sarah kama Sarah sasa baada ya kuumwa na kichwa, yani akaanza kuongea na nguvu za giza ambazo zinatawala ndani ya Gamboshi. Umeona mpaka hapo? Sauti ambayo alikuwa akiongea naye ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Umeona mpaka hapo? Je, huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke gani? Umeona mpaka hapo? Na mwanamke akamwambia kitu kimoja kwamba katika ile eneo la Gamboshi, yani kuna watu wabaya zaidi au kuna viumbe vibaya zaidi kuliko mahayawani. Umeona mpaka hapo? Na hadi sasa katika TV show ya From viumbe ambao tumeviona ni mahayawani. Je, viumbe gani hivyo ambao vinaishi umeona ndani ya Gamboshi ambao ni vibaya zaidi ya mahayawani? Kiuhalisia hatuna majibu yote. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia hii sauti ya mwanamke ilimwambia Sarah kwamba amwambie, umeona, Mr. Fish Loaves, yani Mr ambaye nickname yake ni mkate, umeona, pamoja na samaki, kwamba yeye kama yeye huyu mwanamke huyo ambaye anaongea na Sara alikuwa hayuko sahihi. Je, huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke gani? Na je, hii nickname umeona ya Mr Samaki pamoja na mikate ni nickname ya nani? Je, ni nickname ya Boyd? Na je, huyu mwanamke ambaye alikuwa akiongea na Sara, je, alikuwa ni mke wa Boyd ambaye alifariki kama tulivyoona katika episode zilizopita? Na majibu ya maswali hatujapata vizuri kwa sababu kuna ukakasi fulani hivi ambapo majibu yake baadhi au hinti fulani tulikuja kuzipata katika episode ya 10. Ila kabla tujakaa sawa, tukaona sasa hema lao likaanza kuvutwa sasa kupelekwa katika sehemu moja ya ajabu ambayo tuifahamu. Umeona mpaka hapo? Na hii sehemu ambayo walifika sasa kwa nje inavyoonekana kuna mwanga fulani hivi ulikuwa ukitawala. Ila in short sasa hii sehemu ambayo wamefika ni sehemu moja muhimu sana katika ulimwengu wa TV show ya From. Umeona mpaka hapo? Ila theory yake sasa hii sehemu tutaifahamu vizuri katika season ya pili. Ila jua tu kwamba hii sehemu ambayo wameingia ni sehemu moja muhimu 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 sana katika ulimwengu wa TV show ya From. Na baadaye sasa tunakutana tena na Tabitha. Umeona Tabitha kama Tabitha hapa inavyoonekana alikuwa anaota ndoto, na hii ndoto ilikuwa ndoto fulani vya ajabu. Umeona mpaka hapo? Na hii ndoto sasa ndani yake kulikuwa kuna information muhimu muhimu sana katika ulimwengu wa TV show ya From. Kumbuka sasa tangu episode kadhaa zilizopita tulimuona Tabitha hapa pamoja na familia yake walikuwa wakichimba chini kujua sasa nini chanzo cha umeme ndani ya Gambosh. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia kama tunavyofahamu sasa walipokuwa wanachimba kulikuwa kuna ngazi. Na katika hii ndoto tulikuwa tunaona sasa Tabitha kama Tabitha wakati anajaribu kupandisha ngazi ili kurudi juu ya nyumba yake, hizi ngazi zilikuwa zikibadilika badilika. Umeona mpaka hapo? Yaani inavyoonekana kuna ngazi ambazo zilikuwa ndani ya nyumba na vile vile pia kuna ngazi ambazo zilikuwepo katika sehemu nyingine ambayo tuifahamu. Umeona mpaka hapo? Sasa hii sehemu ambayo tuifahamu, sasa hii sehemu hii ni sehemu moja muhimu sana katika ulimwengu wa TV show ya From. Umeona mpaka hapo? Na ile eneo nitakuja kulielezea vizuri ndani ya season ya pili kwa sababu hapo kuna bonge moja la hinti. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia katika hizi ngazi baada ya kuzipandisha kuna ukuta tukaona namba. Umeona mpaka hapo? Na hizi namba sasa ni namba ambazo zinafanana kabisa na zile namba ambazo zilikuwa zimeandikwa ndani ya makaratasi ambayo Boyd pamoja na Sara, umeona, walizikuta ndani ya chupa hizi ndani ya msitu. Umeona mpaka hapo? Kwa kama kawaida sasa sisi kama sisi baada ya kuangalia kwa mara ya kwanza kabisa TV show ya From tukahisi hizi namba zinamaanisha miaka. Ila kama nilivyosema hii theory ilikuwa ni bonge moja la chaka, na majibu sasa kuhusu hizi namba ambazo tunaziona katika ukuta na vile vile pia hizi namba ambazo tumeziona ndani ya makaratasi ndani ya chupa, theory yake hii ilikuja kuwa confirmed ndani ya season ya 3. Ila season ya pili tulipata hinti mbalimbali. Ila jua hizi namba ni muhimu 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 kinoma katika ulimwengu wa TV show ya From. Na vile vile pia ndani ya hii ndoto tulisikia sauti ya mtoto akilia, na vile vile pia tukasikia sauti ya simu. Na kiuhalisia hii haikuwa hint yoyote, ilikuwa ni kwamba sasa Tabitha pamoja na mume wake anaitwa Jimmy walikuwa na mtoto mdogo anaitwa Thomas ambaye kwa bahati mbaya sasa alifariki dunia wakati Jimmy pamoja na Tabitha walipowahi kuipokea hii simu, na wakamsahau mtoto wao mdogo anaitwa Thomas ambaye kwa bahati mbaya alifariki dunia. Na ndio sababu kubwa sasa ambayo ilimfanya Jimmy pamoja na Tabitha wawe na mpango sasa wa kupeana talaka. Na issue nyingine kabisa kubwa ambayo tuliiona katika hii ndoto ambayo kwa mara ya kwanza kabisa wakati tunaangalia TV show ya From episode ya 9 sikuifikiria, ilikuwa ni kuning'inizwa kwa umwili wa ujamaa anaitwa Jimmy. Umeona mpaka hapo? Na hii ilikuwa ni bonge moja la hinti kwamba katika ulimwengu wetu wa TV show ya From kuna kitu kibaya kabisa ambacho kitamtokea Jimmy. Umeona mpaka hapo? Na iko kitu sasa tulipata hinti yake ndani ya episode ya 10 season ya 3, ila nadhani sasa ndani ya season ya 4 tunaweza kupata majibu sasa ya kitu gani hasa ambacho kitamtokea Jimmy katika TV show ya From. Na baadaye kabisa baada ya ndoto kuisha, tukaona sasa familia ya Matthew, yani Tabitha pamoja na mume wake Jimmy pamoja na watoto wake walifanikiwa sasa kuchimba kabisa katika nyumba yao na kuna kitu walikigonga. Umeona mpaka hapo? Na swali kubwa sana kujiuliza, je, ni kitu gani ambacho walikigonga na kinamaanisha nini? Na chini kabisa ya nyumba yao kuna vitu gani hasa vya ajabu ambavyo watakutana navyo? Na majibu ya hii hint tutapata ndani ya episode ya 10 season ya kwanza. Na kwa upande mwingine pia maisha ndani ya Gambosh yalikuwa tight kinoma ya kisaikolojia, na tunaona hapo kwa bahati mbaya mchizi mmoja hivi anaitwa Eric akaamua kujifanyia muhehe na kwa bahati mbaya akaamua kujinyonga. Rest in peace Mr. Eric. Na vile vile pia tuliona hapa Jedi pamoja na Jimmy, mainjinia wa ndani ya Gambosh, waliendelea tena na mishemishe zao za kutengeneza antena. Na antena ilikuwa iko fresh, ila issue moja kubwa kabisa ilikuwa ni power. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo walikuwa wakiumiza kichwa jinsi gani sasa ya kutengeneza power ambayo itakuwa na uwezo sasa ya kusupply hii antena.
Na kwa upande mwingine pia tunamwona Donna kama Donna, yani alikuwa yupo katika hali kubwa kabisa ya huzuni. Kumbuka sasa hadi sasa tumeona kuna watu wake ndani ya Clone House walifariki dunia, na vile vile pia tumeona hapa mtu mwingine kabisa kutoka ndani ya Clone House, Mr. Eric, aliamua kujinyonga. Kwa in short, Donna kama Donna akaamua kupiga maji na alikuwa katika huzuni kubwa sana isiyoelezeka. Umeona mpaka hapo? Kwa naweza kusema sasa hii episode ya 9 ilikuwa na issue kubwa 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 muhimu mbili. Issue ya kwanza kabisa ni issue ambayo inahusu namba. Umeona mpaka hapo zile namba ambazo tumeziona ndani ya chupa na vile vile namba ambazo tumeziona sasa katika ukuta ambao Tabitha alikuwa akiingia. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia issue kubwa ambayo tumeona nyingine ni eneo hili, umeona, ambalo hema hili alilokopo Sarah pamoja na Boyd lilipelekwa na nguvu ambazo hatuzifahamu. Umeona eneo fulani ambalo ni muhimu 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 sana katika ulimwengu wa TV show ya From. Na inti nyingine ni ile eneo la ngazi ambao Tabitha kama Tabitha alikuwa akiipanda. Ni eneo fulani ambalo pia ni muhimu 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 sana katika ulimwengu wa TV show ya From. Na in short sasa ile eneo la ngazi ambalo tunaona hapa na lile eneo sasa ambalo Boyd pamoja na Sarah walikuwa wamepigwa na ile nguvu ambayo haijulikani ni eneo fulani ambalo ni moja yani. Ila kwa sasa sitolizungumzia kuhusu ile eneo, ila nitalizungumzia vizuri tukifika katika season ya pili, kwa sababu season ya pili sasa ndio itaingia deep zaidi kuhusu ile eneo. Na kwa ujumla ni episode ya 9 ilikuwa episode nzuri na binafsi niliipenda yani. Umeona mpaka hapo? Na kwa review inayofuata ndio Mungu Vibanda Umiza aka episode ya 10, stay tuned.